Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Hey, what's up, mambo vipi? Karibu kwenye AyoTV Entertainment and I go by the name Bina Kasembo. So tukiongelea kuhusu plus 255, yani Tanzania, tumeona mafanikio makubwa yanayoletwa na baadhi ya watu kutokea hapa hapa Tanzania na kuitambulisha vyema kimataifa kwenye masuala ya muziki, mitindo, michezo. Na sasa Tanzania inapata fursa kwenye movie industry. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa social networks, basi utakuwa unaelewa kile ninachozungumzia. Leo hii kwenye moja kati ya social networks ambayo ni Instagram, Idris Sultan amepost picha ikiwaonyesha baadhi ya waigizaji kutokea nchini Marekani waliowahi kuigiza kwenye movies tofauti, akiwemo Derek Delint aliyeshiriki kwenye movie ya NCIS na Crossing Lines. Na mwigizaji mwingine ambaye Idris amempost ni Pearl Thusi. Huyu ni mwigizaji kutokea South Africa na ameshiriki kwenye series ya Quantico. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa series, basi hapa ameshiriki na mwigizaji kutokea nchini India ambaye ni Priyanka Chopra. Na amempost mwigizaji John Rhys ambaye ameshawahi kucheza kwenye movie ya Lord of the Rings. Na pia amempost Gerard Depardieu ambaye ameshiriki kwenye movie ya Life of Pi, pamoja na Ernest Napoleon ameshiriki kwenye movie ya Kiumeni na Going Bongo. Okay, na hiyo ndio list aliyoipost Idris Sultan. Tutarajie kuwaona waigizaji hawa kwenye the upcoming movie ambayo inaitwa The Blue Mauritius. Kwa kile ambacho amepost leo Idris, wewe una maoni gani? Unaweza ukatupia comment yako hapo chini. Alright, kwa story kali na updates kama hizi usisahau kutembelea kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na pia usisahau kutembelea kwenye Twitter page yetu ambayo ni AyoTV, na usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo na website yetu ya millardayo.com. Hii ni AyoTV Entertainment and I go by the name Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.